Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, pisha mbele hapo washakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia bwana, kutokea hapa Benjamin Mkapa ambapo tumekutana na wazee wa Simba Sports Club bwana, wana jambo kikubwa wao wenyewe ndio watatueleza nini ambacho wanataka kutueleza kutuambia. Tuko na wazee hapa bwana, wazee heshima yenu kwanza.
Asante sana.
Kwema, mambo safi?
Kwema kabisa. Safi kabisa.
Saizi mapema kabisa asubuhi mko Benjamin Mkapa. Mzee wangu mambo vipi?
Mambo ni mazuri kabisa, nashukuru Mungu.
Geuke kule wa kuona Watanzania.
Jina langu naitwa Suleiman Zakazaka. Tumekuja hapa leo, tuna siku kama ya nne tuko hapa uwanjani.
Siku ya nne mfululizo.
Siku ya nne tuko hapa uwanjani mfululizo.
Siku ya nne mmetafuta nini hapa?
Sisi hapa tunachotafuta, kuna tatizo ambalo sisi tumeliona la muda mrefu la meneja wa uwanja huu. Na katika meneja wa uwanja huu yeye ana mambo mengi ambayo anayozungumzia kuhusu Simba kupoteza mechi yake ambayo tutacheza tarehe 9 siku ya Jumatano. Sasa sisi katika hii ya shirikisho la kimataifa, yeye anachozungumza kwamba lazima sisi tupoteze, na anashawishi watu kwamba sisi lazima tupoteze mechi yetu ya Jumatano, na yeye yupo hasa zaidi kwa ajili hiyo kwamba sisi tupoteze.
Hii ya shirikisho ya kimataifa anazungumza vitu gani?
Na katika mambo haya anayofanya sasa hivi katika mechi ya shirikisho, tayari yeye pia ameshawahi kufanya katika ile dabi iliyoahirishwa. Alikuja akatufanyia vituko, alituzuia hapa tusiingie kufanya mazoezi, na alikuja baadaye akafungua mageti kwa ajili ya kuwaruhusu Yanga waingie hapa kuja kucheza mechi wakati watu hakuna usimamizi wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kwetu ni mtu hatari. Ingawa yeye sisi
Kwa hiyo nyinyi manake kama wazee wa Simba manake hamna imani naye.
hatuna imani hata kidogo, na ndio maana tuko hapa leo ni siku ya nne kwa madhumuni ya kutaka kuzungumza naye, kwa sababu sisi kuna taarifa ambayo tunawapata, kuna wanachama washabiki ambao wanataka kuja kumfanyia vurugu. Sisi tukaona kwamba haifai, tutangulie sisi tukae naye ofisini kwake tuongee nayo, ili ikiwezekana katika kabla hii mechi ya nani ya kucheza sisi shirikisho na Waarabu, yeye angekaa pembeni atupishe tumalize hii mechi, alafu tujue kufanya nini. Madhumuni yetu sisi ni kumsaidia yeye.
Yaani unakosema wapishe, inawezekana mimi sijakuelewa au pale Watanzania pamoja na wana Simba hawajakuelewa, wawapishe kwa staili gani?
Kutupisha sisi anaweza akaomba likizo. Bana, mimi naomba likizo ya siku 3 ili akae pembeni ili sisi tuweze kumaliza hii game yetu, kutokana na jinsi watu wanavyomfikiria yeye. Sisi ingawa sisi tunaelewa kwamba labda ni Yanga, ni Simba mwenzetu, unaona, lakini watu hawamwamini na sisi pia hatuna imani naye. Lakini sisi tunakuja hapa kama wazee, kama unavyotuona hapa, kuja tuzungumze naye kwanza awali kabla mambo mengine hayo hayajatokea.
Umezungumzia kuna mipango ambayo yeye mwenyewe au dhamira yake kwa maana kutaka nyinyi kupoteza mchezo wa Al Masry. Mimi nataka nifahamu kwanza nyinyi mmeweza kujuaje ni kwamba yeye anataka au anashiriki kwenye kuwahujumu, na unadhani labda ile kuwagomea kwenye mechi ile ya dabi baada ya mgogoro kutokea imeshawishi pia hiyo kama mtu kupatwa na hasira labda vile?
Hayo yote hayo ambayo unayozungumza, sisi sio kwamba tunadhania, kutokana na kauli zake yeye mwenyewe tunazipata sisi kwamba hawa hawataweza kufanikiwa katika mechi yao pamoja na Waarabu kama alivyokuwa mwanzoni alivyokuja kuzungumza katika sisi kutokufanikiwa kuingia hapa kufanya mazoezi katika mechi ya dabi. Kwa hiyo mwongozo ule yanaendelea nao, na sisi tayari tumeshapata mashaka ambayo yanatufanya sisi yeye ana msimamo mbaya kwetu sisi. Kwa hiyo mapema kabisa sisi tumeligundua hili jambo, tunaona kwamba aombe tu likizo kwa viongozi wake, akae pembeni ili sisi tuweze kumaliza mechi yetu, na chochote kitachotokea tutakuwa na imani kwamba yeye hayupo.
Sawa, na pengine endapo kama
Ngoja, wako wengi, ngoja tu wagawane gawane. Wako wengi.
okay, sawa.
Mwingine nili wa wapeane point ya kueleza.
Asante, nashukuru.
Ulikuwa unasema hapo muulize tu ile akianza anaweza kaanza.
Sawa. Sasa endapo meneja wa uwanja labda akakaidi wazee wa Simba wenye mamlaka na mechi yenu dhidi ya Al Masry, kama hatataka kuondoka na ataendelea kusalia na mechi hiyo, tarehe imeshafika, maana mechi ni Jumatano kesho kutwa. Ninyi kama wazee mtachukua hatua gani?
Mzee wangu kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana sasa mwenzako aliyopita hapa amezungumza mambo mengi, labda pengine kwa mfano meneja wa uwanja sasa akakaidi agizo lenu ambalo au mtazamo wenu ambao mnataka kwamba wapishe kuelekea kwenye mechi ya Jumatano. Maanake tukiangalia mechi siku zimezidi kuisha, kitu gani ambacho nyinyi mnaweza labda kufanya?
Kwanza la msingi sisi wazee ni watu wenye busara, na safari yoyote inapokuwa na mzee huwa haiharibiki kitu. Lengo na madhumuni sisi kwamba hatuna nia mbaya na yeye, tuna nia njema kabisa na yeye, na haya tunafanya kwa ajili ya kutaka kumnusuru yeye, kwa sababu kuna wanachama wengi matawini wanahitaji kuja, lakini tumewazuia kwa sababu hatuwezi wakaja akafanya vurugu pasipokuwa na msingi. Wazee tupo, tutakuja kukaa na meneja wetu, tutamueleza, tutamsikiliza. Akikaidi basi hapo maamuzi mengine atachukuliwa. Lakini kwa hivi sasa tunataka kwanza tukutane naye, tuongee naye kwa umakini ili tumpe habari, na sio kwamba hizi habari kwamba tunazifikiria sisi kichwani kwetu. Sisi tuko mtaani, wanachama wa Yanga wengi huwa wanazungumza hilo kwamba hamtatoka kwa sababu pale meneja wanazungumza kwamba mtafungwa kwa sababu pale katika uwanja wa Taifa kuna meneja, kuna ule meneja wa uwanja ule ni Yanga mwenzetu, na yeye ndio tunamwelekeza kila kitu, kwa hiyo lazima mtafungwa.
Wanazungumza nini wanachama wa Yanga?
Sasa kwa misingi hiyo ndio maana wazee tukatoka majumbani kwetu ili tuje tukae naye tumwambie kama
Si labda tambo tu za mtaani mzee wangu.
unapozungumzia tambo za mtaani wakati mko katika mashindano, hizo sio tambo. Sisi na Yanga tuna urafiki. Sisi na Yanga ni maadui, kwa sababu Yanga ametolewa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo na wao wanahitaji Simba itolewe kwamba tuchekane, na sisi hatuhitaji tutoke. Kama tutafungwa tufungwe kwa misingi ya mpira, tusifungwe kwa sindikizo la watu. Ndio maana tukaamua mpaka timu hii tunazungumza wamepokea wao, ya Al Masry wamepokea wao.
Timu gani ya Almas?
Sasa kwa misingi hiyo tunaona dhahiri kwamba wenzetu
Mbona tumeona kama wametua wenyewe pale, yaani kuwapokea kwa maana ipi hapo?
watu wa Yanga wanajua wote.
Hapana.
Wewe mwandishi wa habari, watu wa Yanga wanajua wote.
Hapana.
Sasa wanasemaje kwamba wametoa wenyewe? Walikotoka wamekuja wenyewe. Pale kukuta watu.
Walikuta watu.
Sasa unajua mtu wa Yanga.
Lakini kwa maana viashiria labda kuona walivaa jezi nini?
Sasa jezi atavaa jezi hiyo wakati wewe ni adui ya kutengeneza mipango ya adui, atajionyeshaje? Kwa hiyo hivyo huo ndio uhalisia ulivyo. Kwa hiyo sisi tukaona tuje hapa, lengo na madhumuni tukae na manager tuongee kwa ustaarabu kabisa, kwa sababu ni kijana wetu, tuongee naye kwa ukamilifu, kwamba sio maana kwamba tunaambia aache kazi, hapana, atupishe kwa muda ili game ikishamalizika, kama kufungwa tufungwe, tuhamishwe, kwa tunamnusuru yeye, kwa sababu haya yanazungumzwa mtaani, likitokea baya yeye atakuwa hatiani, wanachama na wapenzi watakuwa hamuelewi. Sijui umeelewa. Hiyo ndio dhamira yetu.
Lakini leo ndo mnakutana naye labda kwa mara ya kwanza kwa kujaribu kuongea naye au
Katika maisha yangu mimi sikutana naye, wewe tutakuwa mara kwanza. Na toka tuna siku nne tuko hapa tunaanzia yeye, kwa bahati mbaya hatujamuona. Unaona?
Ndio.
Hatujakutana hata siku moja. Tunakutana leo kwa madhumuni hayo.
Lakini ana taarifa zenu kwamba siku 4 mko hapa.
Yeye kama meneja uwanja atakosaje kwa taarifa? Sababu kuna watu wanalinda hapa. Lazima atajua kwa sema Simba wako uwanjani wanalinda. Lakini kujua kwamba wazee wako uwanjani halijui hilo. Nakutana naye leo hapa.
Ndio.
Unaona? Kwa amani kabisa. Hii nchi ya amani. Unajua Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mtu mpenda michezo, na yeye ndiye ametia hamasa. Kuna goli la mama. Sasa Simba inawakilisha nchi. Ikiwakilisha nchi maana yake anamwakilisha mpaka Samia. Umeelewa? Sasa unapokuja wewe kama manager uwanja umeajiriwa na serikali, unatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba Simba inafungwa. Unajua kama unamhujumu mama? Hiyo ni hujuma, na mhujumu hata Mama Samia. Sababu Simba ni iko chini ya Mama Samia.
Anakwamisha jitihada za rais.
Anakwamisha jitihada za rais. Kwa hiyo lengo letu sisi kumtengenezea mazingira ya kuwa na amani, asije akabuguziwa na watu. Kama kufungwa Simba tufungwe kwamba tumefungwa kutokana na uwezo wetu wenyewe kwa ni mdogo. Tusifike hatua kufungwa kwamba kama ingekuwa sifani tungeshinda. Hii itakuwa ni hatari.
Ndio.
Hiyo ndio lengo letu.
Ndio, shukrani. Ndio.
Muulize Faza.
Wangu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Hongera kwa kufika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi yenu tano, lakini azma yenu kubwa ninyi ni kwamba bado hamna imani na manager wa uwanja huu kwa sababu
Swala ni kwamba sisi tunataka kumuona, tuelekezane naye maswala. Yeye tutakapokuwa tunaelekezana naye ataangalia kipi kilicho bora, aondoke au aondoke kwa muda.
Ndio, mimi nataka nifahamu pengine labda mmejaribu kuwasiliana na mamlaka labda za juu yake, kwa sababu hapa yeye anakuwa kama ni mwajiliwa, maanake wapo ambao nyinyi mnaweza mkazungumza nao kwa maana mamlaka za juu kumzidi yeye.
Sisi tulishasikia kwamba mpaka waziri kashamwambia kwamba aondoke, lakini tu yeye kwa ukaidi wake bado yupo akisingizia vitu tofauti tofauti, ili mradi siku hizi zimkute. Na nia anataka kwamba hata hawa Al Masry waweze kutangulia kuja uwanjani hapa, sisi tuwe nyuma yao kama wao ndio wenyeji.
Yaani kwa maana kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi.
Kwani kunakuwa na ubaya wowote wakitangulia mgeni?
Ni ubaya upo kwa sababu sisi ndio wenyeji. Sasa mwenyeji anasema mgeni njoo, mwenyeji.
Hapana.
Sasa leo vipi mwenyeji akawa inakuwa tofauti kidogo.
Kwa hiyo wewe wito wako kitu gani ambacho unaweza sasa kumwambia manager?
La kumwambia ni kwamba wanachama wa Simba hawana imani naye. Zaidi ya hapo inaweza kutokea watu wengine hatuko sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja kumwahi, kumwelekeza nini cha kufanya, na kwamba cha kufanya ni hicho tulichosema aondoke. Ingawa kama bado anapenda basi hata kama achukue siku tatu alafu arudi, lakini sio kwamba tunamuona anaendelea alafu na huku sisi tunafungwa. Tunajua yale yale tuliambiwa na kesha afanye, kwa sababu sisi ndio mwenye uwanja. Anaweza kufanya lolote ili sisi tukafungwa.
Ndio. Shukrani. Bwana Faza, kwema?
Kwema.
Mambo anasemaje?
Shwari kabisa.
Wazee hapa wamepita, wamejaribu kuzungumza na dhamira kubwa ni hawamtaki kwa maana meneja wa uwanja.
Ni kwamba wasiwasi ndio akili siku zote. Sasa Simba tumeshaingiwa na wasiwasi. Ndio maana tukafika mahali tukasema hatumtaki kwa sababu ametuonyesha vitendo vya dhahiri. Tendo la kuharibika kwa dabi chanzo kwanza ni meneja.
Ndio.
Kama watu wanatafuta sababu. Alafu Yanga wakafuatia kwa mara ya pili kutokana na kauli ya meneja kwamba sijapewa taarifa, wakati anajua dabi haina taarifa, inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa yeye akaingia pale akaleta ushabiki wake. Sasa ule ushabiki ndio unatuletea mpaka sasa hivi leo sisi wazee tunasema kwamba hatumtaki kwa sababu alishaonyesha ushabiki wake toka mwanzo, wa uharibifu.
Ushabiki wake
Ushabiki wake wa uharibifu. Kwa hiyo tunaogopa na ile anaweza akaja akatuharibia kwa kupitia njia zingine, kwa sababu yeye ndio meneja, ana uwezo wa kupita sehemu yoyote kwenye pichi, ana uwezo wa kwenda kukanyaga sehemu yoyote, anaweza akapita na anaweza akapokea pia vitu vibaya kutoka nje akatuingizia, hatimaye sisi tukaharibikiwa katika mchezo. Katika hili wanachama huko mitaani hawataki, na sisi kama wazee tumekuja kumwambia kwamba hatutaki, tunaomba atupishe katika mechi hizi, atuache kwanza, tukishamaliza mechi yetu, kama kufungwa tufungwe, lakini yeye akiwa hayupo. Lakini tukifungwa yeye akiwepo, litakalotokea yeye mwenyewe atakuwa amebeba lawama, kwa sababu sisi tumeshampa tahadhari. Tunamuomba atupishe.
Ndio, Donke, mimi nataka nifahamu manake leo ni Jumatatu, mpaka Jumatano mnacheza mechi. Logistic hapa zipoje? Tangu mlikoanza mmepata labda usumbufu wowote kuja mpaka kwenye mechi mkiangalia mnavyoelekea?
Kwanza tulikuja juzi hapa. Wanachama tulikuwa tuna kikao chetu kwa sababu ili tuweze kuja kukaa tuone tunapangaje mikakati. Meneja aliwazuia wanachama nje, akawaambia kaeni nje kwanza. Kwa maana hiyo hataki hata tufike humu ndani, wakati sisi humu ndani huu uwanja uko chini yetu, kwa sababu sisi ndio wenye mechi, sisi ndio wenyeji. Lakini akakataa sisi tusiingie mapema humu ndani, maana yake bado anaendelea kutuwekea vikwazo. Sasa kutokana na vikwazo vyake, sisi tunasema kwamba tunaomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ampe likizo ya muda mpaka pale sisi tutakapomaliza mechi yetu.
Aondoke.
Aondoke. Aondoke, hatumtaki.
Anakukwaza
sana sana sana. Kwanza naweza nikasema kwamba huyu meneja ndiye analeta taharuki ya mpira wa Tanzania. Analeta taharuki ya mpira wa Tanzania. Dabi imeleta taharuki kwa ajili ya meneja.
Na sasa hivi bado anatufatafata.
Na unaona hii shirikisho inaweza ikawa taharuki nyingine.
Taharuki inaweza katokea. Na tunamwomba waziri amtoe. Hatumtaki kabisa. Inaweza kuleta taharuki mkasema kwamba Simba mbaya. Hatutaki swala hilo. Waziri kwa nia mbaya, mlembia nia mzuri kabisa, atupishe aondoke. Ili tufanye aondoke. Hatumtaki kabisa.
Anang'ang'ania nini?
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba Simba sisi tuliokuja hapa ni wawakilishi wa wazee. Watakuja wawakilishi wa vijana, na vijana ndo balaa.
Ndio.
Vijana ndo balaa. Sisi tunakuja na siasa.
Shukrani sana. Naona mzee wangu bwana umekunja kabisa na ndita.
Unajua bwana, vitu vingine vinatumika hekima na busara. Usipotumia hekima na busara, utaki kujistawi, utaki heshima aina yoyote, matokeo yake yatakayokuja kutokea ni madhara. Sasa madhara sisi ndo hatuyataki. Juzi tu tumetoka kwenye faini hapa ya fujo zilizotokea shirikisho. Sasa alafu hiyo kutokea lingine tena itakuwa hivi ni vitisho kwa Simba, watu watakuwa wanaogopa kuja Tanzania, Simba ina fujo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wazee tumekuja ili kwa amani kabisa na salama kabisa. Aondoke kwa muda tuaende.
Hamtaki.
Yaani hatutaki huyu mtu tuwe naye, akae pembeni, atuache kwanza katika jambo letu.
Hamna imani naye.
Yes, meneja tu. Wangapi wanapita kwenye viwanja kwa mameneja bado? Atuache akae pembeni, atupishe. Tufanye jambo letu. Sisi tuna jambo na Mwarabu.
Na jambo la kinchi.
Jambo la kinchi, hatuna jambo na yeye. Yeye Mtanzania mwenzetu. Kitakachopatikana taifa hapo kwa Mkapa, Simba kaingia nusu finali. Yaani na yeye anakuwa anajivuna kama ni meneja wa uwanja. Sasa tunachomuomba akae pembeni, atuache. Hatumtaki. Hatumtaki kabisa, asitutilie dosari. Vijana wetu wana shughuli zao na sisi tuna shughuli zetu. Mtu anataka kutoka kwenye mpira aende kazini. Sio atoke kwenye mpira aishe polisi au aishe hospitali ameumia. Maana itabidi serikali itumie nguvu nayo. Sasa pale inapotumia nguvu itakuwa sio jambo la busara. Itakuwa sio michezo tena, itakuwa hiyo shari. Tunamuomba wazee, tumekuja kuwazuia vijana huko wasije kwanza. Tumekuja kuongea naye kwa hekima na busara.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, mjumbe Isaa Dede kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa hapa, na nakwambia umewasikia wazee wa Simba Sports Club kikubwa wakiwa wanasema wao hawana imani na meneja wa uwanja. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado.
Aga aga anakunguta upupu.